Matamshi ya Rais William Ruto kuhusu utendakazi wa majaji na idara ya mahakama kwa ujumla yanaendelea kuibua hisia mseto. Mwakilishi wa kike kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala akishtumu upinzani dhidi ya kutumia mahakama kulemaza ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika hafla ya mazishi kaunti ya Vihiga, Adagala ameitaka mahakama kuwajibika bila kuegemea upande wowote. Alizungumza kwenye hafla tofauti, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe naye pia amewataka wanaoshtakiwa kwa ajili ya ufisadi kubeba msalaba wao.
Rais wetu alisema judiciary imejaa mambo ya corruption, na sisi Kenya hatutaki corruption. Vile rais amesema, mimi naunga mkono, na mimi nasema kwamba judiciary ifanye kazi yao vile inatakana wafanye. Kuna serikali tatu, kuna judiciary, kuna parliament na kuna executive. Kila organ ya serikali ifanye kazi yake. Tumeonelea ya kwamba hii mambo ya nyumba, wakati wa campaign Kenya Kwanza ilikuwa na mambo ya nyumba, Azimio walikuwa na mambo ya nyumba. Azimio kitu kidogo wanakimbia kotini, wanakimbia kupinga miradi ya nyumba. Na sasa hao vile walikuwa nao walikuwa wanataka watimize namna gani? Mimi naomba Azimio, cases mingi za kufunga funga na kufanya kutaka serikali iendelee na maendeleo yake, watoe hizo macases, serikali endeleze miradi zao ambazo imepanga.
Na wale ambao wako kwa serikali wakiambia hao wasiibe na wako tuwashike tuwapeleke kotini, so that they are also face the law, so that we don't just say mtu ameiba na tunanyamaza. Yule ameiba tumseme ni wewe umeiba na umeiba kitu fulani na tukupeleke kwa hiyo hiyo mahakama, si ndio? So that we don't just persecute watu wote in general.